Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa Tamrini leo, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 19 mwezi Agosti mwaka 2020, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba ubuheri wa afya mahala popote ulipo. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye kipindi Bab Kubwa hapa kwenye shirika la utangazaji la KBC, ambapo tunaangazia masuala yanayotikisa taifa hili ikiwemo ugonjwa la COVID-19, siasa na hali kadhalika masuala ya kiuchumi. Bila shaka na kualika uweze kuungana nami kwa dakika kama 45 hivi, na mchango wako basi mtazamaji nitakuwa na usoma kupitia kwenye kurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1, kwenye Twitter at KBC Channel 1 na at Kipnusu at Timothy. Acha ujumbe wako, nikinafasika nitakuwa napitia jumbe ambazo utakuwa umetuma hapa kwenye studio zetu hii leo. Basi nitakuwa nazungumza na baadhi ya washirikisho masuala ya vijana akiwemo Edward Okoth ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na kijamii, hali kadhalika Alex Wanyama ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya vijana. Lakini kama ilivyo desturi na mazoea, kabla ya kukivunja chungu chetu cha matangazo, tuangazie shajara ya wanahabari. Karibu tuandamane hadi tamati. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara. Kwenye kulia ya kiombo chako ni Simon Karudha. Nakualika mtazamaji, kama nilivyodokeza hii leo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na masuala kama ugavi wa mapato, masuala yanayozonga masuala ya vijana na vilevile ukizingatia kwamba janga la COVID-19 limeathiri shughuli nyingi hapa nchini. Tutakuwa naangazia hali halisi hasa kwa vijana wanajimudu kivipi katika kuhakikisha kwamba wanadaka tonge wao pamoja na familia zao au wale ambao tayari wameasi ukapera. Mtazamaji, niko na Edward Okoth kama nilivyodokeza, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kijamii na elimu, hali kadhalika Alex Wanyama ambaye bila shaka ni mwanaharakati wa masuala ya vijana. Naarifiwa mtafsiri wa lugha ya ishara si Simon Karodha kama nilivyodokeza, bali ni Susan Thuku. Nianze na Okoth, hali iko vipi kwa sasa vijana, wakati huu ambapo tunapambana na janga la COVID-19?
Asante sana Timothy. Nikizungumzia suala la ugonjwa la corona, ni ukweli ya kwamba swala hili limeathiri kila mtu katika jamii, lakini katika viwango tofauti tofauti kulingana na ni nafasi ipi ambayo mtu ameichukulia katika lile dira la uchumi la nchi yetu ya Kenya. Na tukiangalia pakubwa, vijana wako pale chini kwenye dira, na hiyo inawafanya wawe wameathirika pakubwa sana ukilinganisha na watu wengine katika jamii.
Naam.
Yeah.
Unasema nini Wanyama kuhusiana na janga hili, mmejimudu kivipi? Baadhi ya Wakenya wameweza kupoteza ajira katika sekta ya utalii, sekta ya mikahawa. Hali iko vipi wewe kama mwanaharakati wa masuala ya vijana, na pengine mikakati ambayo inastahili kuwekwa ili kuweza kudhibiti hali na kuhakikisha kwamba vijana angalau wanapata wasaha wa kudaka tonge?
Asante sana Bwana Timothy. Na kwanza kabisa janga la korona tunalo, hatuwezi liepuka, na ni janga ambalo limeathiri sana hasa vijana, tukiangazia kwamba about 60% ya asilimia 60 ya uchumi wa nchi unashughulishwa sana na vijana. Janga hili limeathiri sana, maanake hali ya kutafuta riziki na kuteka uchumi wa nchi hii sana sana unahusiana na shughuli ambazo za kutangamana na watu, na tunavyojua korona inapeana hiyo haiwapi vijana fursa Ya kutangamana sana. Sasa imewaathiri kwa kiwango kikubwa, lakini tunatumaini katika kuwahamasisha kuwa unapopoteza tuseme kama ajira, ulikuwa umeajiriwa kwa sekta ya utalii chochote pale, sio kwamba ni mwisho wa maisha. Kuna kitu ambacho fulani unaweza anza kwa ubunifu na ikakusaidia katika kuimarisha maisha yako.
Naam. Tayari serikali imekuja na mbinu mwafaka ya kusaidia kudhibiti hali hasa kwa vijana mitaa ya mabanda hapa jijini Nairobi na kaunti zingine, tukiangazia hasa katika jiji la Nairobi mitaa ya mabanda kama Korogocho, Mukuru, Kibera, Mathare. Mpango huu wa kazi mtaani umeichukulia kivipi kama wewe mtaalamu wa masuala ya kijamii?
Asante. Swala hili kwanza nataka kumpongeza rais kwa hatua hiyo ambayo aliifanya. Alichukua hatua nzuri sana ambayo itaweza kuwasitiri vijana dhidi ya huu ugonjwa. Ukweli ni kwamba vijana wengi walipoteza ajira na kila mtu anatarajia ajira ndio posa aweze kuishi. Lakini sasa changamoto ni kwamba inasemekana mpango huo utakuwa wa muda mfupi. Sasa swali ni je, vijana baada ya miezi 6 ambayo watafanya kazi hiyo, ni nini kitakachofanyika? Kwa sababu gonjwa hili tunalo na ni gonjwa ambalo tutaishi nalo kwa muda zaidi ya miezi 6 kutoka sasa hivi. Swali ni baada ya vijana hawa kuzoea kupata hizo hela ndogo ndogo baada ya muda wa miezi 6, nina ombi kubwa sana kwa rais pamoja na serikali yake kwamba angalau atakapokuja kutoa tangazo lake kubwa aweze kusema kwamba vijana, mpango huu wa kusafisha mitaa ambao utawapatia riziki umeusongesha tena kwa muda wa miezi 6 hivi. Angalau afueni ambayo vijana wamekuwa wakisherehekea itaweza kudumu kwa muda tena.
Naam. Pengine Wanyama, tunafahamu fika kwamba mpango huu wa kazi mtaani uko kwenye awamu ya pili, na pengine unashikilia msimamo tofauti na wake Okoth kwamba awamu iendelee kuongezwa ili iweze kusaidia vijana zaidi. Manake kwa sasa tunazungumzia zaidi ya vijana 31,000 ambao wameweza kunufaika na mpango huu wa kazi mtaani.
Ni kweli Bwana Timothy, kumuunga Bwana Edward mkono, kwanza kabisa tunamshukuru, tunampongeza rais. Cha pili, kazi hii ningeomba isitisiwe awamu ya pili. Maanake hata ukitazama kwenye mtaa ama mitaani ama vijijini vile kazi inavyoendelea, unapata hali ya usafi ya mazingira imekuwa mwafaka kabisa, ambalo ni jambo tunajivunia. Zile hali zilikuwa takataka kila wakati, unapata sasa mazingira imekuwa safi. So tunaomba kama wanaweza wazidishia muda kidogo, angalau vijana wajimudu na mazingira yetu nayo pia iwe safi. Yes.
Tutupie jicho kuhusiana na vijana kuajiriwa kwenye katika nyanja mbalimbali ya asasi mbalimbali hapa katika taifa hili. Kwa mtazamo wako, manake wewe ni mwanaharakati Wanyama, na yeye vile vile ni mtaalamu wa masuala ya vijana, najua kwamba umeweza kufanya utafiti kuona kwamba ni kiasi kipi au idadi ya vijana ambao wameweza kuhusishwa katika shughuli ya ujenzi wa taifa. Kwa mtazamo wako, vijana wamehusishwa au kuweza kupewa ajira katika sekta mbalimbali, iwe katika pengine wizara ambayo iko katika taifa hili au wametelekezwa?
Kulingana na takwimu tulizonazo kwa sasa hivi ni kwamba vijana wanachukua asilimia kubwa sana nchini Kenya. Kwa sababu idadi ya vijana kulingana na ile idadi ya watu iliyohesabiwa, vijana wanachukua asilimia 25. Asilimia 25 kwa kiwango ambacho tuko nacho nchini Kenya cha idadi ya watu ni kubwa. Na unapozingatia na kuchunguza pakubwa sana idadi ya vijana ambao wameajiriwa katika sekta mbalimbali, ziwe zile sekta za kiserikali au za kibinafsi, idadi hiyo ni ndogo sana. Kwa hivyo msimamo wangu ni kwamba ndio kuna ile hali ya vijana kuajiriwa, ndio wameajiriwa, lakini kunayo mambo mengi ama kunazo hatua nyingi sana ambazo serikali na hata sekta za kibinafsi zinafaa kuchukua ndiposa vijana wengi zaidi ya wale ambao tuko nao waweze kuchukuliwa na kuandikwa katika sekta mbalimbali. Na hata si hivyo tu, angalau wanapoajiriwa kazi katika sekta hizo mbalimbali, vijana waweze kupata nafasi zile ambazo pia zinaheshimika. Tunapofanya uchunguzi zaidi, tunapata ya kwamba vijana ndio tutasema kwamba wameandikwa, lakini swali ni je, wameandikwa kazi ya kufanya nini?
Naam, hilo ndilo swali kubwa. Wanyama, una msimamo tofauti kuhusiana na swala hili, vijana kuhusishwa katika masuala ya ujenzi wa taifa katika nyadhifa mbalimbali serikalini?
Sio tofauti sana na vile Bwana Okoth alivyosema, lakini cha kusisitiza tu ni kwamba kunazo nyadhifa mbalimbali za tuseme hali ya kiwango ya juu kidogo ambazo sana sana vijana
Inahitaji uzoefu pengine na tajriba ya hali ya juu.
Exactly. Sasa hizo unapata kuwa vijana hawapewi nafasi hizo sana, maybe kulingana na vile experience hawana ya kutosha ama kitu kama hicho, lakini tunaomba kuwa umri ambayo tuko nao ya kijana ni kuanzia miaka 18 hadi 35. Kwa hivyo kama mtu ambaye ameanza kufanya kazi tuseme kuanzia umri wa miaka 20, anapofika karibu umri wa miaka 30, huyu mtu ana experience ya kutosha ambapo anaweza fanya kazi ya kiwango ya juu. So tunaomba kidogo, tunaona vijana hawapewi nafasi hiyo sana vile tunavyotarajia, lakini tunaomba maybe kuendelea mbeleni watazingatia mambo hayo.
Naam.
Yes.
Ukiangazia uzoefu, amezungumzia swala muhimu zaidi, ukilinganisha mataifa mengine na mataifa au taifa hili la Kenya kuhusiana na uzoefu na tajriba vijana katika kuweza kuhusishwa katika nyanja mbalimbali, Kenya tuko wapi? Na pengine ikiwa pengine hatujafikia viwango hitajika ambayo imewekwa katika kuhakikisha kwamba vijana wanachangia pakubwa katika ujenzi wa taifa, kwenda mbele, wito wako utakuwa upi kwa serikali na hasa Wizara ya Elimu katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu ya juu zaidi na kuwa viongozi, kupata kijana kiongozi ambaye pengine ndiye anasimamia idara fulani kubwa zaidi hapa nchini?
Asante sana. Wajua hilo limekuwa tatizo kubwa sana nchini mwetu. Tatizo la tajriba. Tajriba ambayo mtu anafaa kuwa nayo inafaa kuanza baada ya kumaliza elimu yake. Sasa changamoto tulionayo ni kwamba hata tunapoangazia yale matangazo ambayo yanawekwa kwenye vyombo vya habari ya kwamba kazi inatakikana, sio rahisi upate wakitangaza ya kwamba kunayo kazi ndiyo, lakini kazi hii haihitaji tajriba yoyote. Kwa hivyo vijana wengi hufungiwa nje. Kwa hivyo changamoto yangu kwa wale ambao wana nafasi za kazi pamoja wakishirikiana na idara ya elimu, kuwe na mpango maalum ambapo inajulikana kwamba ni vipi ambavyo wale waliofuzu katika nyanja mbalimbali wanapata ile nafasi ya tajriba. Na wakati ambapo serikali yetu ilikuwa inaingia uongozini, kulikuwa na hilo agizo ya kwamba wanafunzi watakapofuzu katika vyuo vya anuwai na hata vyuo vikuu kutakuwa na hiyo nafasi. Kulikuwa na mpango huo ukaendelea, lakini mpango huu nadhani ulitatizika kidogo na ikabaki ya kwamba unaposoma vyombo unaambiwa kwamba kazi hii tunaitangaza tunataka tajriba ya miaka 10. Na mtu huyu alipotoka katika chuo kikuu hakuwahi kupata nafasi ya kuhudumu hata popote pale.
Kuhudumu pengine.
Kwa hivyo hii ni changamoto ambayo tunarudishia wale waajiri, angalau katika kampuni zao, katika sekta zozote zile ambazo wanahudumu, kuwe na ile idara ya kuwachukua wanafunzi wapya kutoka katika vyuo vikuu waweze kuwafunza masuala yanayohusiana na yale waliyasoma kulingana na kile kinachofanyika katika hiyo kampuni.
Naam. Usemi wako ni upi, Wanyama, kuhusiana na swala hili?
Swala hilo mimi namuunga Bwana Okoth mkono. Na cha muhimu sana ningeomba labda mashirika mbalimbali ziwe za private na serikali ni kwamba kijana anapotoka katika chuo kikuu amepata elimu ya kutosha, sawa? Tajriba hupatikana ambapo ukianza kufanya kazi. Sasa kama wanaweza weka masuala ya kitu tunaita mentorship programs katika kazi, sawa, umetoka chuo kikuu umefuzu na
Shahada pengine ya uzamifu.
shahada yako, lakini tajriba utaipata katika kazi. So kama huyo mtu anaweza pewa ambaye aweze kuwekezwa pamoja na mtu ambaye ana tajriba, amfanyie mentorship, then youth atakuwa na uwezo wa Kufanya hiyo kazi kulingana na nini ya serikali.
Kuna hili swala ambalo ni nyeti zaidi na imekuwa kero hapa nchini kwamba unapotafuta kazi basi lazima ujue mtu fulani mkubwa katika pengine wizara fulani au kitengo fulani au kampuni fulani. Pengine Okoth, zungumzia swala hili na tukiangazia serikali za kaunti, manake hapo ndipo kumekuwa na kitovu cha masuala kama haya kwamba mtu anapoajiriwa ni mtu ambaye amejulikana pengine na pengine gavana au pengine amejulikana na mtu fulani ambaye anajuana na gavana. Swala hili tutazika kwenye kaburi la sahau lini, na pengine wito wako utakuwa upi kwa pengine serikali za kaunti na wale waajiri wa wafanyikazi ili kwamba waangazie tajriba ya mtu na sio mtu kujua mtu mwingine?
Hili ndilo swala ambalo vijana tumekuwa tukilizungumzia mara kwa mara kwa sababu limekuwa donda sugu sana. Na siwezi nikasema kwamba tutakata tamaa tunapopigana na swala la watu kuajiriwa kulingana na unamjua nani, wewe ni mtoto wa nani. Kunao watu ambao wameajiriwa katika idara tofauti tofauti katika nchi yetu ya Kenya ambao unapoangalia kazi wanayoifanya, kazi hiyo wanayoifanya haiambatani na viwango vyao vya elimu. Mara nyingi utakuta kwamba mtu huyu aliyeajiriwa kazi hii, ukilinganisha na wale ambao walikuwa wakigombea nafasi hizo, kwa sababu mara nyingi utakuta kwamba wanatangaza ya kwamba kazi inatakikana. Kila ambacho sisi kama vijana tunasisitiza ni kwamba going forward, wakati ambapo kunatangazwa nafasi hizo, kuwe na ile hali ya kuonyesha umma ya kwamba hawa ndio waliowania nafasi hii. Kila mtu aonekane alikuwa amefuzu vipi, utaratibu umefuatwa.
Utaratibu umefuatwa.
Huyu alichujwa, tuambiwe alichujwa kwa sababu gani? Huyu aliweza kufika kiwango kingine cha kufanya majaribio, hayo mazungumzo na majaribio. Ni nini kilichomfanya afike kiwango hicho? Kwa sababu kama nafasi ni ya mtu mmoja ama watu 10, lazima tu watakaoandikwa ni watu wangapi? Watu 10. Lakini hao wengine 150 waliochujwa, ni nini kilichofanyika? Lakini mimi ni mwalimu kwa taaluma, ninataka kupongeza idara ya elimu kupitia.
Tutakuwa tunazungumzia idara ya elimu, pengine masuala ya elimu. Bila shaka wewe una usemi upi kuhusiana na swala hili? Maanake ni kero kwa wengi, wengi wanakata tamaa hata maishani kwamba ako na tajriba, ako na uzoefu katika pengine kushiriki katika kazi fulani, lakini anakuja kuona kwamba mtu mwingine ameweza kupata kazi hiyo kutokana na yeye kumjua mtu fulani au pengine alitoa fedha ili kuweza kupata kazi hiyo.
Ni kweli Bwana Timothy, na changamoto hiyo kwa kweli nasema ni donda sugu. Kenya yetu lasumbua sana. Unayo elimu ya kutosha, unayo tajriba ambayo inahitajika, lakini unapata nafasi ile umepoteza na haujaelezewa waziwazi kuwa ni kipi kilichofanya hukupata. Na hasa sana ukera, kwa sababu huenda ukapata ule ambaye alipewa hiyo cheo hakukuwa na zile qualifications ambazo wewe ulikuwa nazo. Swala hili katika hali ya vijana tunajaribu kuwaelimisha kuwa sawa lipo, lakini kwenda usoni tufanye nini tulipunguze. So ni kitu ambacho tunaelimisha vijana kuwa unapofika labda ukipata nafasi uje ufike kiwango ya kuwa utakuwa msimamizi wa kampuni fulani, ama wewe uko katika HR, wewe ndio mtu wa kuhaya watu. Epukana na swala la kusema mimi namjua Bwana Timothy nitampa kazi, Edward simjui simpi. So ni jambo ambalo lazima tuhamasishe vijana wanapoingia kazini, tujaribu kubadilisha hiyo kasumba ambayo imekuwako hapo awali.
Naam. Katika pitapita zangu za kutafuta habari, mimi kama mwanahabari nimekumbana na baadhi ya vijana ambao kidogo wana machungu kutokana na yale ambayo yanafanyika kwa sasa, au kero la au janga la COVID-19, athari ambazo zimetokana na janga la COVID-19. Baadhi ya vijana wameachishwa kazi na waajiri wao na wametumia kisingizio kwamba ni kutokana na janga la COVID-19, kwamba hawana fedha na masuala kama hayo, na unaona kwamba fedha ambazo pengine walikuwa wameweza kutumikia pengine kampuni fulani hawajapewa, na kulikuwa na ile makubaliano kwamba kwa kiwango fulani tutakuwa nafanya kazi. Zungumzie swala hili na tutaweza kuangazia kivipi hasa kuhusiana na ile tunaita katika lugha ya Kiingereza stress, wako na hali, wanapitia hali ngumu zaidi, na Msongo wa mawazo kwao inakuwa ni jambo ambalo limewatatiza zaidi kwenda mbele, unafikia hata kiwango cha mtu kujitoa uhai, kujitia kitanzi na masuala kama hayo. Zungumzia swala.
Timothy, naelewa kwamba swala unalolizungumzia ni vijana wanaojikuta katika hali ya kuajiriwa. Na vijana hawa wanapoajiriwa, kinachowafanya wafurahikie tu hali yao ni kwamba wamepata ajira. Lakini swali ambalo wanafaa kujiuliza wanapopata ajira hii, je, ajira yao inaambatana na sheria za kuajiriwa nchini Kenya? Vijana wengi wanaajiriwa kazi bila hata kujua ya kwamba kazi hii ina mwongozo.
Ina mwongozo. Naam.
Wanachofurahia tu ni ule mshahara wa mwisho wa mwezi. Na vijana wengi wamejikuta katika hali hiyo kwa sababu wengi wao walikuwa wanaambiwa tu ya kwamba kuanzia kesho usije kazini. Na vijana hawa utakuta kwamba wana majukumu nao pia. Kwa sababu tunapozungumza kuhusu kijana tunazungumza kuhusu mtu ambaye amefika miaka 35, hajafika miaka 35, na mtu huyu wengi wao wana familia, wana majukumu, na hata kama hawana familia labda wengine wao wana wazazi ambao wanawategemea kule nyumbani. Kwa hivyo ni ukweli ulivyosema kwamba wengi wanazongwa na mawazo pakubwa sana. Na hata wengi wao ni ile tu takwimu hazitoki za ukweli, wengine hata wanajitia kitanzi. Hali ya uchumi ni ngumu. Kwa hivyo COVID haitakuwepo milele. Imekuja kutufunza, na vijana wanafaa kuchukua nafasi hii kusoma funzo ya kwamba unapoenda kazini hakikisha kwamba kuna ule mkataba ambao unaingia na yule mwajiri wako. Jambo la kwanza ambalo ule mkataba unafaa kuonyesha, uonyeshe, je, iwapo kutatokea swala lingine kama COVID, ni utaratibu upi ambao utafuatwa kabla ya mtu kuachishwa kazi? Na iwapo mtu ataachishwa kazi, je, kunayo marupurupu yoyote ambayo mtu ataenda nayo nyumbani? Na swala lingine ambalo limewakumba watu wengi vijana ni kwamba wengine wengi, hata sio wengine, wengi wameajiriwa kazi na hawajaingia katika muungano wowote wa kutetea haki zao kama wafanyikazi. Na unapojikuta una muungano wote wa kukutetea wewe kama mfanyikazi, unapokumbana na hali hiyo ya kuachishwa kazi kighafla, hujui utakimbilia wapi.
Na wao pia kutofahamu haki zao za kimsingi.
na hawajui haki zao. Kwa hivyo njia tu ya kufahamu haki ni tuweze sisi kama vijana tuunde miungano ya kutetea haki zetu kama wafanyikazi.
Wazo nzuri zaidi. Unashikilia msimamo wake Okoth, na vilevile kuhusiana na swala hili la vijana kufutwa kazi na wao hawana mwelekeo kutoka pale, masuala kama hayo, na pengine waajiri kuweza kutumia kisingizio kwamba ni kutokana na janga la COVID-19.
Ni kweli kabisa, na swala hili limeathiri vijana, na hasa wajua, ukipoteza kazi na hauna fallback position, mambo huwa mawazo yaweza kusonga sana. Na sana sana unapata vijana zingine wanapata hata wanajitia kitanzi. Ombi langu kwa waajiri ni kwamba sawa, COVID ipo na si kwamba tutakuwa nayo milele na wala hatujui itaisha lini. Cha muhimu ni tuzingatie maagizo ambayo tumepewa na Wizara ya Afya, na nafikiri tukiyazingatia kufikia mwisho, yani as in to the letter, kazi inaweza endelea bado. Ya pili, mimi naomba kuwasihi vijana, unapoajiriwa na unapata mshahara, usitumie mshahara yote. Tenga asilimia kidogo kama savings, ambapo janga kama hili huenda si COVID leo, kesho tuweza pata mambo mengine. At least kuwe na kitu ambacho unaweza anza.
Nabisha.
Exactly.
Wanyama ameleta swala ambalo ni muhimu zaidi, kuwekeza, na ni swala ambalo vijana wengi hawajaweza kuzingatia pakubwa, manake wakati unafikia kwa ghafla kazi inapotea na mtu hajui ataanzia wapi, hana mbele wala nyuma, manake pesa hizo alizozipokea yeye ni kwenda maeneo ya kujivinjari na pengine hajaweza kufikiria maisha ya hapo kesho yatakuwa vipi, pengine itakuwa. Na vilevile umezungumzia kuhusiana na kuwepo kwa miungano, swala hili la kuwekeza kwa vijana, kwa mtazamo wako?
Kunayo falsafa.
Au kuna kazi ambazo pengine fedha ni ndogo zaidi au ni chache zaidi?
Mwanzo kabisa siwezi nikasema kwamba zile pesa unazolipwa kama mshahara haziwezi zikawa chache zaidi na haziwezi zikawa nyingi zaidi.
Naam, naam. Kiwango cha kuwekeza vile umejipanga.
Inalingana na wewe mwenyewe na vile ambavyo umejipanga.
Naam.
Na kuna ile falsafa inaitwa YOLO. Sijui kama unaijua katika Kiingereza, you only live once. Sijui ni vipi ambavyo tutaweza kupiga vita hiyo falsafa ya kwamba sasa ni leo tunakula na kukula, kesho itajipanga yenyewe.
Kwa sababu kesho hatujui. Kwa hivyo unawekeza, unawekezea nani?
Hatujui kesho ni nini kitakachofanyika.
Mtu mwingine ndiye atakula fedha hizo.
Kwa hivyo hiyo falsafa imeingia miongoni mwa vijana wengi, na anapopata leo, akipata leo shilingi 10,000 atazimaliza. Akipata leo shilingi 100,000 atazimaliza. Na mimi kila ambacho mimi ninapokutana na vijana na kuzungumza nao kuhusu masuala ya kuwekeza, mimi huwaeleza vijana kwamba haijalishi ni shilingi ngapi unazozipata kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka. Angalau tenga asilimia fulani ambayo utaweka mahali kama akiba. Kukianza kuwa na hali ngumu kama hii ambayo wengi wetu tumejikuta nayo, utaweza kuwa na mahali pa kukimbilia angalau. Kwa hivyo pesa hazitoshi kusema kwamba sasa lazima nifikishe shilingi 100,000 kwa mshahara ndiposa nitaweza kuwekeza. Hata shilingi 100 unaweza ukawekeza shilingi 10.
Naam. Juma lililopita, natumai siku ya Jumanne, taifa au ulimwengu ulikuwa unaadhimisha siku ya vijana ulimwenguni. Na kwa mtazamo wako, pengine wacha nianze na Wanyama, vijana wameshirikishwa na katika masuala kama haya, pengine unapokuwa na siku kama hii unashirikishwa katika mipango muhimu ya serikali na siku na umuhimu wa siku kama hii? Manake nilitizama vijana hata wako na ufahamu kuhusiana na siku kama hii na mchango wao katika kuweza kufanikisha masuala yanayowahusu.
Ni kweli sana Bwana Timothy, na cha muhimu mimi ambacho kwa mtazamo wangu nimeona ni kwamba vijana sana hupenda kuhusishwa wakati tuseme kama campaign, serikali inataka mambo kama hizo kura nini, lakini inapofikia masuala muhimu ya kuwanufaisha vijana unapata kuwa wanatekelezwa. Na hiyo ndio sasa inafanya vijana hawapati uhamasisho mwafaka wa kuwasaidia tuseme kama kuwekeza, you know, they are lacking that information. Na hilo ndio swala ambalo linatatiza vijana sana. So cha muhimu mimi ningeomba kuwa tunapotokea tuseme na swala siku kama ya vijana, kuwe na mikakati katika serikali ya kujumuisha vijana na kuwahamasisha na kuwafunza mambo mengi katika maisha yao. Yes.
Wazo lako ni ipi, Okoth, kuhusiana na swala hili?
Ukweli ni kwamba hata umesema sasa hivi na wale vijana wenzangu wengi wanaotazama kwenye televisheni hata ndio wamepata habari hiyo sasa hivi ya kwamba kumekuwa na siku ya kuadhimisha, kuwasherekea vijana ulimwenguni.
Kulikuwa na kuadhimisha
Sasa swali ni je, hata katika hizo hafla na harakati hizo ni vipi ambavyo vijana wenyewe walishirikishwa katika kusherekea? Ni akina nani waliopewa jukumu la kutoa mipangilio ya kusherekea vijana ulimwenguni? Utakuta kwamba vijana wengi hawajui, na utakuta kwamba wengi waliopewa majukumu hayo sio vijana. Kwa hivyo vijana wametelekezwa, anavyosema mwenzangu Wanyama, katika masuala hata yanayowahusu wao wenyewe. Kwa hivyo ikawa waishi wamalize ujana wao, labda sasa waingie katika ile awamu ya kuwa wazee, waanze kushughulikia vijana.
ya uzee
Kwa hivyo utakuta kwamba shida hizo tunaweza kuzizungusha tu kutoka kizazi hadi kingine.
kimoja hadi kingine.
Yeah.
Naam. Pengine tukiwa kwenye muktadha huo huo kuhusiana na vijana, tunafahamu fika kwamba serikali iko na hazina mbalimbali ya kunufaisha vijana. Zungumzia umuhimu wa hazina hii na viwango vya fedha ambavyo vinatolewa kwenye hazina hii na jinsi vijana wamechangamkia hazina ambayo inatolewa na serikali. Pengine nikianza na Wanyama.
Ni kweli Bwana Timothy, eh? Lakini changamoto hapa ni kwamba unapata hazina hutengwa, lakini hakuna statistics ambayo inafanyika ijumuishe kuwa vijana ni asilimia ngapi na hazina ambayo tunayotenga ni asilimia ngapi, itaweza kutoshelesha miradi za kusaidia kunufaisha vijana Ama tunatenga asilimia kidogo na vijana asilimia yao iko mbali. Ya pili, unapata katika administration ya hiyo fedha ambazo zimetengwa kusaidia vijana, unapata kuwa sio vijana wote ambao wanasimamia. Sasa unapoweka pale tuseme mtu kama mzee kusimamia hali ya vijana, haelewi sana masuala ambayo yanatatiza vijana. So ningeomba pia wajumuishwe katika kusimamia hiyo hazina.
Naam, unasema nini vile vile Wanyama kuhusiana na hazina hizi?
Edward.
Edward.
Ya, asante. Hazina hizi zipo, vijana wanazisoma kwenye magazeti na miongoni mwao wale ambao wanasoma kwenye magazeti kuna wale ambao wanajaribu, wanapiga hiyo hatua ya kujaribu kwenda kuzitafuta, lakini matatizo ni mengi, changamoto wanazokutana nazo ni nyingi. Wewe ni kijana kwa mfano, umemaliza tu masomo yako, ukaambiwa kwamba sasa kuja tuanze kufanya biashara labda na wenzako, ama wewe mwenyewe kutokana na ule ubunifu wako ukaanza biashara fulani, ukakimbilia katika ofisi za kwenda kukopa zile pesa ama hata kupewa tu kama msaada, lakini yale matarajio watakayokuwa nayo wenye kutoa hela mara nyingi huwafanya vijana waogope hata wasiende huko. Kwa mfano, ukafika huko wakakuuliza kwamba una kampuni? Ndiyo, ninayo kampuni. Kampuni yako imekuwa ikihudumu kwa muda fulani, muda upi? Unawaambia kwamba mimi kampuni yangu niliisajilisha labda mwaka jana uliopita, kuanzia wakati huo sijawahi kufanya biashara na kampuni yangu. Lakini wakakwambia kwamba kulingana na kipengee nambari 6 cha kupata fedha hizi lazima uonyeshe kwamba akaunti yako benki imekuwa ikipokea pesa, umekuwa ukifanya biashara. Sasa swali ni je, kijana huyu atatoa wapi akaunti ya fedha benkini ambayo imekuwa ikipokea pesa ilhali hajakuwa akifanya biashara? Na inasemekana kwamba hela hizi ni za vijana. Kijana ndiye anaanza maisha. Itamchukua muda mrefu sana kijana kuwa na ile hali ya kuridhisha wale wanaopekua pekua zile karatasi za kuonyesha ni huyu anayefaa kupata hela na huyu hafai kupata hela. Kwa hivyo baadaye inatokea kwamba wanaofuzu kupata pesa hizi sio vijana, ni wazee.
No.
Vipi? Kwa sababu sasa mzee atasema kwamba hela zimelala tu pale kwenye hazina, wacha nitafute mtu fulani, nitatumia karatasi zake, nitatumia kijana mwingine ambaye atajisajilisha kampuni, kisha nitatumia hela zangu kununua bidhaa ama kupeana zile huduma ambazo zinatakikana. Kwa hivyo kijana huyo ambaye ametumika baadaye huenda akakosa kunufaika. Kwa hivyo mimi kila ambacho ninatoa changamoto, tunafurahia sana, lakini mipangilio iliyowekwa ndio shida.
Naam. Mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni kipindi cha Tamrini na niko na Edward Okoth ambaye ni mratibu wa masuala ya vijana ambaye vilevile ni mtaalamu wa masuala ya elimu na kijamii. Hali kadhalika nina Alex Wanyama ambaye bila shaka ni mwanaharakati wa masuala ya vijana. Una fursa ya kutuma ujumbe wako kuhusiana na mjadala ambao tuko nao sasa hivi kuhusiana na uongozi wa vijana hapa nchini. Tayari nimepokea jumbe hapa kiasi cha haja, anafahamika kama Refan kutoka gatuzi la Embu, anasema kwamba tunasikitika kuona kwamba vijana hawapewi nafasi za kazi, tukiona wengi wa wazee ndio wanaongoza idara kubwa zaidi. Asante sana. Kuna ujumbe mwingine kutoka kwa Peter Maritim kutoka gatuzi la Elgeyo Marakwet, anatizama, anafurahia kipindi na anasema tu hivyo. Joseph anasema kwamba mimi sioni kwamba tutafikia kiwango ambapo taifa hili tutawaajiri watu kutokana na viwango vyao vya elimu. Kuna ufisadi wa hali ya juu. Endelea kutuma ujumbe, kuna kiasi cha haja hapa. Pengine tukiagana kwa kiduchu kabla pengine wewe uweze kuzungumzia wazo la baadhi ya watazamaji, tupie jicho masuala ya elimu, maanake umedokeza kwamba ni mratibu wa masuala ya elimu. Kwa sasa tunatizama kwamba kalenda ya elimu imeweza kubadilishwa. Wanafunzi wako pale nyumbani. Imekuwa ni wakati mgumu zaidi katika taifa hili kupambana na janga hili, na katika historia ya taifa hili wanafunzi watakuwa nyumbani kwa muda mrefu zaidi. Wewe kama mratibu wa masuala ya elimu, mtaalamu wa masuala ya elimu, kwenda mbele, pengine wito wako utakuwa upi kwa Wizara ya Elimu inaongozwa na Profesa George Magoha Katika kuhakikisha kwamba wanafunzi watakaporejea shule mwaka ujao, ikiwa mwafaka utaweza kuelekea pale kwamba warejee shule, kwamba wasiwe wamepotoka kimaadili na wasiwe vile vile wamekuwa zuzu zaidi katika elimu.
Asante sana Bwana Timothy. Hilo ni swala kubwa sana ambalo huenda likachukua muda mrefu na kuhusisha watu wengi ili kupata suluhisho. Kulingana na takwimu tunazozipokea kwa sasa kuhusiana na jinsi ambavyo maambukizi ya gonjwa hili la korona yanaendelea, kuna uwezekano ya kwamba hata ile azimio ya waziri Profesa Magoha ya shule kufunguliwa mwezi wa Januari huenda ikakosa kutimia.
Haitatimia.
Kwa sababu atakachofanya, iwapo atafanya hivyo, hiyo itakuwa bomu kubwa sana. Wanafunzi wanapokutana katika shule kutoka maeneo mbalimbali, basi itakuwa ni kusambaza au kukusanya yale maambukizi yaliyokuwa maeneo mbalimbali sasa na kuyaleta mahali pamoja.
Mahali moja.
Kwa hivyo shule lazima zitafunguliwa, lakini hakuna haja ya kuharakisha kufungua shule kwa sasa hivi.
Naam.
Kwa sababu iwapo wataharakisha, itamaanisha kwamba huenda tukarudi pale pale tulipoanzia.
Naam, Wanyama? Naam, Wanyama, unasema nini kuhusiana na swala hili la wanafunzi?
Ni swala ngumu, na vile Bwana Okoth alivyosema si jambo rahisi. Linahitaji wataalamu kukaa pamoja, ku brainstorm na kuangalia suluhisho itakuwa gani. Kwa sababu si jambo ambalo tunaweza harakisha kurudisha watoto shule. Kutangamana kwao huko kunaweza sambaa, kunaweza leta moto ambayo huenda tutashindwa kuzima. But cha muhimu ni kuwa wazazi ni jukumu kubwa sasa kuwaelimisha na kuwafunza maadili ya nyumbani watoto wao. Yes.
Naam. Na unapozungumzia maadili, manake tumeona kwenye vyombo vya habari visa vingi vya mimba vimeweza kutokea kutokana na wanafunzi kukua pale nyumbani. Pengine tukiangazia vile vile mikakati ambayo Wizara ya Elimu imeweza kuja nayo kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu kupitia mitandao. Zungumzia swala hili la mimba za mapema na mitandao, wanafunzi kunufaika wakiwa pale nyumbani wanapata masomo. Na kumekuwa tunalalama kutoka kwa baadhi ya wazazi ambao wanatoka katika maeneo ambayo hawana nguvu za umeme, hawana pengine hata redio, ni wale wanaishi katika maisha ya uchochole, hawezi kupata simu nzuri pengine ambayo ina intaneti, kuingia pale na kudurusu, kuhakikisha kwamba wanaweza kupata elimu hata wakati wako pale nyumbani.
Kulingana na swali lako nadhani unazungumzia mambo mawili. Swali la kwanza ambalo unazungumzia ni wa mimba ya mapema.
Kero la mimba za mapema.
Wanafunzi wengi kwa sasa hivi tunaweza tukawaita watoto wengi kule nyumbani wamepata mimba. Lakini
Watoto wamepata watoto.
Watoto wamepata watoto. Hata umefanya vizuri kutumia neno hilo. Kwa sababu swala hili tusilizungumzie tu korona peke yake. Ni swala la watu katika jamii kutowajibika. Wazazi wengi wamekuwa wakiwachia walimu majukumu ya kuwatunza watoto wao. Sasa kwa vile walimu hawapo kwa kuwatunza watoto wao, na watoto hawa hawana mtu wa kuwalinda, kuwaelekeza na kuwaongoa, kuambia hili ni bovu, hili ni zuri, wafaa kulifuata. Wengi wao wamebaki tu kama mbwa koko wa kuzurura pale hapa na pale. Si wote, lakini wale ambao wazazi wao hawajafuata yale majukumu yao. Kwa hivyo mimi changamoto yangu kubwa sana ni kwa wazazi. Wazazi waweze kuwajibika, ndiposa hali hii isiendelee kuwa kero, kwa sababu leo ni korona, huenda kesho kukatokea lingine. Je, hali itakuwa hivyo? Kwa hivyo hii ni changamoto ambayo inafaa kuwa ya kutufungua macho sisi. Tusiseme ya kwamba mtoto hayuko mikononi mwa mwalimu kwa sababu karo ishalipwa. Kwa sababu wazazi wengi husema karo tushalipa, mwalimu mtoto ndio huyo tumekuachia. Hilo ndilo tatizo ambalo tuko nalo.
Naam, pengine unasema nini Wanyama kuhusiana na swala hili?
Kuhusiana na swala hilo, cha kwanza mimi nasema naweza wapongeza walimu. Maana imedhihirisha wazi kwamba walimu wana kazi kubwa na wanafanya kazi muhimu sana katika jamii.
Cha pili ni kuwasihi wazazi tuzungumze na watoto.
Naam.
Maana siku hizi umepata kuwa mifumo ya kidijitali imeathiri sana jamii. Watoto wako na exposure exactly.
Kuna uozo ambao umeweza kutokana na.
Sasa ambapo unapata zile vitu ambazo wanaziona katika mitandao za kijamii wanataka kuzifanya practical.
Naam.
Na hii ndio inatuletea hii madhara ya mimba za mapema. Maana saizi wana muda mrefu wa kufanya kutazama mambo ya kidijitali. Yes.
Naam, tuagane na masuala ya wanafunzi na mmomonyoko wa maadili, tuangazie kwa kiduchu kuhusiana na siasa, maanake tunazungumzia vijana na uongozi, mjadala wa siku hii ya leo. Kuangazia yale ambayo yanatukia katika ulingo wa siasa, vuta ni kuvuta ambayo imekuwa ikishuhudiwa kuhusiana na ugavi wa mapato. Tuliona sarakasi kidogo kwenye bunge la Seneti siku ya Jumatatu. Kwenda mbele, wewe kama mtaalamu wa masuala ya uongozi na masuala ya elimu, viongozi hao wanatoa mfano mzuri kwa vijana katika jamii kwa jumla kuhusiana na kutoa mwongozo ulio bora zaidi, na pengine kuhusiana na ugavi huu wa mapato ambao tuliona baadhi ya maseneta waweza kukamatwa, japo haijakuwa wazi kwamba walikamatwa kutokana na misimamo yao kuhusiana na ugavi wa mapato. Uzungumzia swala hili.
Jambo hilo limefanya vijana wengi wetu tumeanza kusherehekea. Kuna mwamko mpya ya kwamba tumeanza kusherehekea kwa sababu kuna mwamko mpya.
Mmeanza kusherehekea?
Mwamko mpya vipi?
Naam.
Kwa sababu wengine wa vijana ambao tunao katika bunge la seneti haswa wamepinga haswa yale ambayo yanaletwa na wanataka kulazimishiwa mifumo mingine.
Wamesimama kidete na misimamo yao.
Wamesimama kidete na misimamo yao na wakasema hata mimi ukinitia mbaroni bado nitasimama na msimamo wangu. Lakini si hao peke yao. Kuna vijana wengi sana katika bunge. Wengi wao wametuangusha. Lakini kunao mifano michache ambayo tunaweza tukataja, fulani amesimama na mfano wake, na msimamo wake. Fulani amesimama na mfano, na msimamo wake. Na ukiangalia wale ambao walishikwa walikuwa vijana. Wamekataa kuwa vikaragosi. Hawataki kutumiwa. Wana msimamo wao. Wengine wao wanaona Kenya kama nchi. Hawaoni Kenya kama nchi ambayo imegawiwa gawiwa katika vipande. Wanaangalia ule mpaka mkubwa wa nchi yetu ya Kenya. Sijui kama utataka tufafanue swala hilo baadaye.
Naam, muda ndio unaendelea kuyoyoma na salia na dakika kama mbili hivi. Unasema nini kuhusiana na swala hili? Unashikilia msimamo sawia kwamba vijana, baadhi ya vijana viongozi wamebadilika kuwa vikaragosi?
Sio Bwana Timothy, mimi kidogo nitasema hivi. Taswira ambayo tuliiona kwenye Senate kidogo haipeani mfano mwema kwa vijana ambao wanakuwa. Swala hili ni unajua unapopewa jukumu ya kuwa kiongozi, umepewa mamlaka hiyo na wananchi. Na wananchi wamekupea hiyo mamlaka kwa sababu wameona unafaa, una hekima na una uzoefu ambao utawasaidia kujadili masuala ambayo yanawahusu. So inahuzunisha sana vijana kuwa jambo hili limechukua muda mrefu bila kupata mwafaka. Na katika majadiliano yoyote huwa kuna give and take. So maoni yangu ingekuwa senators waketi chini wazungumze swala hili kwa kutochukua misimamo kibinafsi ama ya kusukumwa, na wafikie mwafaka mzuri.
Naam. Naam, pengine Okoth, kamati iliundwa ya watu 12 inayohusisha seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja. Unaona kwamba kuna dalili ya kuwa na mwanga baada ya mazungumzo ili kwamba waweze kupata mwafaka? Manake nazungumzia kuketi na kuwa na mjadala kwa mara 9 na bila kupata mwafaka. Zungumzia swala hili.
Kwa ufupi, mwafaka waweza ukapatikana, mwafaka unaweza ukakosa kupatikana. Inalingana na
Swali ni una imani na wale wa 12?
ninaposema ni 50-50 sina imani. Iwapo ningekuwa na imani ningesema nina imani 100%. Kwa sababu miongoni mwao kuna wale ambao wamewekwa pale kama vikaragosi. Ajenda wanaisukuma sio ya Kenya. Wanasukuma ajenda ya mtu fulani aliyewekwa pale. Iwapo kungekuwa na ukweli ya kwamba wale ambao wanachaguliwa kuwa katika ile kamati, kungekuwa Na watu ambao pia wana msimamo tofauti na wale, lakini utakuta kwamba waliochaguliwa tayari imeshajulikana msimamo wao ni upi. Tumekuwa tukifuatilia kwenye televisheni, wamekuwa wakifanya mijadala, wamekuwa wakipiga kura. Kwa hivyo ninapoona wale ambao wamehusishwa katika kamati hiyo, tayari kuna msimamo wao na tunajua matokeo yatakuwa yepi.
Pengine unasema nini kuhusiana na swala hili vile vile? Kabla pengine nikuulize swali kuhusiana na vijana kujitokeza na kutoa misimamo mikali, umezungumzia kuhusiana na ni mwamko mpya. Una wazo tofauti na wake Okoth?
Sio vile sana, lakini mimi ningeliomba hiyo kamati.
Una imani na kamati hiyo?
Not 100, maybe kama asilimia 75.
Yeye ilikuwa 50, sawa.
Exactly. Imani yangu ya 75 ni kuwa wajua uchache wa watu unaweza fanya maswala ijadiliwe kwa urahisi kuliko wakiwa wengi. So nina imani kama 75 kuwa white smoke itatokea.
Naam, tukitamatisha manake muda umeyeyoma, neno la mwisho kila mmoja akizungumzia huenda kama misimamo yao itachangia mabadiliko katika mfumo wa kufanyia katiba marekebisho ambayo bila shaka imechangamkiwa na baadhi ya wanasiasa BBI. Sekunde 10 na pia sekunde 10 na tutamatisha.
Asante sana. Unazungumza kuhusu swala la BBI.
Naam.
Swala la BBI kwa ufupi ni swala ambalo lilianza na kuonyesha dalili nzuri, lakini baadaye tukaona kwamba swala hili ni swala ambalo limeletwa kusukuma ajenda za watu fulani. Kwa hivyo ni lazima Wakenya waache kwanza kuchangamkia, waache kufikiria kwamba hili ndilo swala ambalo litaleta marekebisho nchini Kenya.
Asante.
Tuanze kujiuliza, je, sisi tutanufaika vipi?
Wanyama?
Tujiulize fulani atanufaika vipi?
Wanyama, wazo lako?
Bwana Timothy, kwa kumalizia tu BBI, mimi naomba ipigwe msasa kwanza.
Sekunde 10. Naam.
Tusiende nayo jinsi ilivyo.
Naam.
Ikipigwa msasa huenda mambo itanyooka. Hiyo ndio swala langu.
Haya, asanteni sana mtazamaji, nimekuwa napiga gumzo hapa na viongozi vijana ambao wamejitokeza kimasomaso kuzungumzia paruanja masuala ya vijana, na bila shaka natumai mahojiano haya yamekuwa ya manufaa. Nimefikia tamati ya Tamrini ya Channel 1. Asante sana kwa kutizama. Nimekuwa naye Edward Okoth ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kijamii na uongozi, na vilevile Alex Wanyama ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya vijana. Kwa sasa na kuelekeza katika taarifa zetu za saa 7 ambapo namwona mwenzangu yuko tayari kabisa Edward Kabasa kukufahamisha yanayojiri kutoka pembe tofauti za humo nchini na katika ngazi za kimataifa. Naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa Susan Thuku. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tukutane tena hapo kesho. Mchana mwangavu.